Yes, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi wote. Naomba serikali yetu ya Kenya wachukue hatua kwa hizi makanisa na hizi mosque ambayo unapata preacher yao wanatumia lugha ya mother tongue, wanatumia lugha yao ya nyumbani. Religion ni kitu ambao unafundisha society. Asikio asikuwa ndani na ako ndani. Serikali, wabunge ambao hii video itawafikia. Kuna makanisa, kuna mamosque, kuna matempo, mapreacher yao wanatumia lugha ya mother tongue, wanatumia lugha ya nyumbani kwao, wanatumia lugha ya kwao ambayo watu wengi wanaishi area hiyo wasikii, au watu chache wanaishi area hiyo wasikii. Tafadhali serikali fanya kitu. Nchi tunafaa tukuwe na nchi kama Tanzania, lugha ni moja. Tunafaa tukuwe na nchi kama Tanzania, lugha ni moja, watu wote natumia. Ukuwe wewe ni Mkristo, ukuwe wewe ni Muislamu, ukuwe wewe ni Hindu, ukuwe wewe ni pagan, unatumia lugha. Tunafaa tukuwe nchi kama Rwanda ambao lugha wanatumia ni lugha moja. Ukuwe wewe ni Muhindi, ukuwe wewe ni Muislamu, ukuwe wewe ni Mkristo, ukuwe wewe ni pagan. Tunafaa tutumie lugha moja kama Uganda. Ukuwe wewe ni Muhindi, ukuwe wewe ni Mkristo, ukuwe wewe ni Muislamu, ukuwe wewe ni pagan. Kwa sababu watu kutumia lugha yao ya nyumbani, lugha yao ya mother tongue, lugha yao ya local kupreach haisaidii. Lengo ya wewe kukuwa preacher au lengo ya wewe kukuwa mwalimu ni nini? Ili ujue lugha watu wakuelewe. Wewe ni preacher, wewe unaongea about Mungu, lakini unatumia lugha yako. Hata time ya kuabudu imebadilika, huwezi sema hiyo time kwa lugha ya Kiswahili au lugha ya English. Wewe ni preacher aina gani? Hata saa zimebadilika, saa ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Hani huwezi mwambia wafuasi wako saa imebadilika ya kuabudu Mwenyezi Mungu, kutumia Kiswahili au English haujui. Na sijasema ni nani, na sijataja ni dini gani, lakini enda fanya research. Kuna madini nyingi hapa Kenya ambao wanatumia lugha ya local, lugha ya nyumbani kwao, kutumia hiyo lugha. Lakini mimi nauliza swali, sasa hii mtu yoyote ambao anataka kwenda Europe, anataka kwenda America, anataka kwenda UK, ataenda shule asome English. Kwa nini unataka kusoma English ukitaka kwenda America? Kwa nini unataka kusoma English ukitaka kwenda Europe? Kwa nini unataka kusoma English ukienda UK? Kwa sababu gani? Na wewe uko Kenya hapa na umekaa Kenya hapa, hujui Kiswahili, hujui English, hujui chochote. Why? Why? Mtu nakwambia lugha ya Kiswahili na lugha ya English si muhimu. Ni muhimu sana kwa society. Ni muhimu sana. Unafikisha hiyo dini yako. Unafikisha hiyo dini yako pale inatakikana. Ni muhimu sana. Kwa sababu kama watu wenyu yote wako kwa hiyo dini, unataka watu wengine wajue, lazima ujue lugha yao ndio wafikishie. Si mambo naingilia mtu, hapana. Dini si biashara. Dini si nyumba ya mtu. Dini ni public figure. Dini ni ya Mwenyezi Mungu na dini na kila mtu. Na dini ifikie kila mtu, lazima ifikie mtu kwa lugha ambayo anasikia, kwa lugha ambayo analewa, kwa lugha ambayo ana understand. Hiyo ndio dini inafikia mtu. Dini ni figure ya public. Dini si nyumba ya mtu, dini si kabila ya mtu, dini si lugha ya mtu. Dini ni public matters. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma barua kuendea king ambao ilikuwa king wa Ethiopia. Barua ilipika kwake. Kuna wale ambao walijua lugha wanatafsiri hiyo lugha. Akasomewa haya ya Suratul Maryam, akatafsiriwa, akalewa. King akasilimu kwa sababu ya kutafsiriwa Suratul Maryam, akaelewa na lugha yake. Wewe uko hapa Kenya, utaka kujifundisha Kiswahili, utaka kujifundisha English, unataka kupreachia watu na lugha yako, unataka watu wako peke yako ndio wasikie.
Na watu wako hakuna mtu yote. Hiyo ni tabia mbaya, na nimesema kama imekuuma peleka kwa kotini, kama imekufurahisha piga makofi.